Yes, mambo vipi? Bila shaka mkutano wa Young Africa tumeufuatilia na tumeona nini kimeongelewa, mwenendo wa Yanga ni upi? Sasa nataka tujikumbushe, tujue mambo matano muhimu yaliyozungumzwa kwenye mkutano wa Young Africa. Kitu cha kwanza, na hii ni jambo la kujipongeza kwa klabu ya Young Africa kwa sababu Arafat Haji amesema sasa hivi thamani ya Young Africa ni bilioni 100. Kama ni kweli ni kitu cha kujipongeza kwenye klabu ya Yanga, na itakuwa ndio klabu kama sio nambari moja, nambari mbili kwa thamani kubwa Afrika, kwa sababu kwenye thamani hii hata Al Ahly hawaingii. Al Ahly wana thamani ya bilioni 88. Sasa kama Yanga na bilioni 100, maanake tutegemee hata kombe la Afrika Young Africa kuchukua. Ukiwa una thamani kubwa, namaanisha hata wachezaji, level ya wachezaji utakuwa nayo ya thamani kubwa, japo siwezi kuamini kama wachezaji wa Yanga waliokuwepo thamani yao ni kubwa kuliko wachezaji waliokuwepo Al Ahly. Yes, kwa maana hiyo kama Arafat Haji ameongea sahihi, Yanga thamani yake bilioni 100, basi tunawapongeza na tunatarajia wafanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu huwezi kuwa na thamani kubwa Afrika kuzidi Al Ahly alafu makombe usichukue ya Afrika. Kitu cha kwanza hiko, lakini kitu cha pili kuhusiana na uwanja, klabu ya Young Africa tunafahamu Engineer Hersi toka alivyoingia madarakani, moja ya kipaumbele chake ni kwamba atahakikisha Yanga inakuwa na uwanja wake, na hilo amelifanyia kazi baada ya kwenye mkutano kumpigia simu waziri na kumwambia kwamba baada ya wiki 2 Yanga watapata hati yao ya kujenga uwanja pale Jangwani. Kwa maana hiyo Yanga wanaenda kuwa na uwanja wao. Wanaenda kuwa na uwanja wao kwa sababu waziri wa ardhi tayari amethibitisha kwamba hati ya Young Africa baada ya wiki 2 itapatikana. Engineer Hersi anasema ni kwamba kitu kilichofanya Yanga wasipate kujenga uwanja mpaka sasa hivi ilikuwa serikali iliomba lile eneo, walikuwa na miradi yao pale. Kwa maana serikali waliomba kwa muda kwamba wana mipango yao waachiwe kwanza, ikiisha mipango yao maana yake watapewa. Sasa hivi tunaposema, kwa maneno ya Engineer Hersi, ile mipango ya serikali imekwisha na Yanga wanakabidhiwa uwanja na eneo lao kwa ajili ya kutengeneza uwanja wa kisasa, uwanja ambao utatumika na Young Africa kwenye game zake za nyumbani. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu kuhusu uchukuaji wa mataji. Mmoja wa mwanachama pale wakati mkutano unaendelea, nani wa uulizaji wa maswali aligusia kuhusu mataji, na Engineer Hersi kamwambia, kamtoa shaka, kamwambia kuhusu mataji hapa ndo nyumbani. Kwa maana mataji, washabiki wa Yanga endeleeni kuyaona yanamiminika, mataji yanamiminika, kwa sababu Engineer Hersi kasema bado tuna kiu ya mataji, tunahitaji mataji mengi. Ukitizama mataji ya msimu uliopita walichukua mataji matano, ligi sijui walichukua sijui Mapinduzi, walichukua sijui CRDB, walichukua Toyota Cup, makombe matano, ngao ya jamii, makombe matano walichukua. Sasa wanachama na washabiki wa Yanga wanahitaji makombe mengi zaidi, na hili Engineer Hersi kwenye mkutano amelithibitisha kusema kwamba makombe yataendelea kuwepo, yataongezeka. Hilo kitu kingine. Lakini kitu kingine ambacho Kilizungumzwa ni kwamba nani wamepiga hesabu za msimu mzima, eh? Wamepiga hesabu za matumizi na mapato, wamekuja kukuta kwamba akiba iliyobaki ni milioni 300 tu, ndio akiba iliyobaki. Yes, walipata maendorsement mengi, lakini anasema Engineer Hersi matumizi ya klabu yalikuwa mengi, kwa maana hiyo yakasaidia hizo wadhamini wote waliopatikana, hizo pesa zisaidia kuendesha timu. Kwa maana hiyo milioni 300 ndio imebaki kwenye akaunti mpaka sasa hivi. Lakini kitu kingine, Engineer Hersi amewatahadharisha watu kuambia kwamba Yanga sio academy. Yanga ni klabu ya mpira. Klabu ya mpira lazima iwe na misimamo na iweze kutunza wachezaji muhimu. Hii ni pointi ambayo kaiongea Engineer Hersi Said. Kama leo kumuona mchezaji pale Yanga usifikiri kakaa kibiashara biashara tu. Wenyewe Yanga wana mipango nao. Lakini kubwa ambalo limelistua mimi ni kwamba kuona thamani ya Yanga sasa hivi inafikia bilioni 100. Kiukweli hii kidogo imekuwa shocked kwangu mimi. Bilioni 100. Bilioni 100. Hatari. Lakini ndio hivyo, mkutano umeenda vizuri na wanachama wamefurahi. Wanachama wameuliza maswali yao walikuwa wanataka kuwauliza. Rais wa Yanga ameongea vizuri na uhakika wameeleweka. Kwa maana ngoja tuone, tusubiri uwanja wa Young Africa. Tusubiri uwanja wa Young Africa. Ndio iko kilichobakia. Lakini vitu vingine tushavisikia, tunasubiri baada ya wiki 2 tuone Yanga wanapewa hati yao na wanaanza kujenga uwanja mara moja baada ya kupewa hati yao, kwa sababu bilioni 1.1 limewekwa kama kianzio cha uwanja.